Swadakta, karibu. Mimi ni Kenneth Bwire. Kufuatia mauaji ya kinyama ya msichana wa chuo kikuu cha Rongo nchini Kenya, Sharon Otieno, Jumatatu wiki iliyopita, idara ya upelelezi imeongeza juhudi za uchunguzi kubaini waliohusika. Gavana wa jimbo la Migori Okoth Obado amefika mbele ya vyombo vya uchunguzi siku chache baada ya msaidizi wake Michael Oyamo kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Watetezi wa haki za binadamu mjini Nairobi wameandamana kulaani tukio hilo na kuitaka idara ya usalama kuwatia mbaroni wote waliohusika.
Wanawake under 35 wamekuwa wakiuliwa sana na politicians. Ukiangalia kutoka kwa Masikeino aliuliwa na mtu kama Kabogo alikuwa involved, na mpaka leo tunaona mtu kama Kabogo akienda kwa koti kwa sababu ya hii kesi.
Kama wanaume tunasema hii si haki na si sawa, na kwa yule ambaye amefanya kitendo kama hiki tunasema kuwa justice ifanyike.
Tuko na haki ya kwamba Sharon alikuwa amechoose life anataka, it needs to be respected. Si ati anakuwa criminalized mpaka kwa kifo yake na bado hakui criminalized. Na hii ni problem tumeona imekuwa happen in our country. Young women and especially women have been victimized and criminalized in the essence of our culture. For us tunajiulizaje culture nani ume culture ni sisi wenyewe. Na sisi wenyewe tuko against retrogressive culture.